Kitui ni Kenya. Kitui ni Kenya, si Kenya? Si hapa ni Kenya? Na sisi twasema hii lami iwekwe, ni haki ya watu wa Kitui. Lakini pia tunakumbusha Bwana Ruto, kuna miradi hapa ya Ukambani, Vision 2030 projects ambazo tuliweka na Kibaki na huyu Kalonzo na ndugu yangu Wamalwa kijana, tukiunda serikali ile ya NARC, na hizo project ziweze kubadilisha maisha ya hii region, entire region ya Lower Eastern. Shida kubwa hapa Ukambani ni nini? Si ni maji? Hebu nisikie, shida kubwa Ukambani ni nini? Si ni maji? Ndio sababu tuwakumbusha Bwana Ruto, wewe tumekuona Italy, umeenda kule kutafuta pesa, uende upeleke kwako Arror Kimwarer Dam, uende umalize damu ya Arror na Kimwarer. Hapa Ukambani, Wamalwa nilitumwa hapa na Uhuru Kenyatta, tukaanzisha ile damu ya Thwake. Hiyo damu umesimamisha, badala ya kuleta pesa kutoka Italy ukamilishe ile pesa umetoa Italy unapeleka kwako Arror na Kimwarer. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningesema, je, huu ni ungwana? Mbona usimamishe damu ya Thwake Ukambani ambayo ingeleta maji Kitui, Makueni hadi Konza Techno City? Hiyo umeweka break. Tulikuwa na damu ya Uma Dam ilianzishwa na Ngilu, hiyo damu haijakamilika hadi sasa. Mbona usikamilishe hiyo damu? Pesa yote unapeleka Arror na Kimwarer. Leo tunataka tuambie watu wa Ukambani, msikue bribe sababu ya barabara ndogo kama hii. Kuna multi-billion dams hapa Ukambani ambazo Kasongo ameweka break, Wakamba msipate maendeleo. Aende asiende jamani? Si aende? Serikali yetu tukiingia na huyu Kalonzo na huyu Gachagua na huyu Riggy G, mimi nilikuwa nimesimamia zile project. Nataka niwahakikishie watu wa Ukambani, ile project itabadilisha Ukambani yote, ni hiyo damu ya Thwake. Mimi na huyu Kalonzo tukiingia serikali mwaka mmoja tukamilishe hiyo damu mara. Mtachunga mkono jamani? Kuna damu ya High Grand Falls. That is a Vision 2030 dam, Bwana Ruto. Mbona unaenda Italy, pesa yako yote unapeleka Arror kwako? Mbona umesimamisha damu ya High Grand Falls ambayo itabadilisha Ukambani na hata region yote kuteremka kule pwani? Hiyo damu umeweka breaks. So tukiwa Ukambani leo, tunataka tuombe mshike huyu Kalonzo mkono, mumupe nguvu, na tunashukuru viongozi mliompa, akiwemo Irene Kasalu, mama county ya hapa, akiwemo Senator Kioko, kiongozi shupavu, Gavana Malombe, Gavana Wavinya, Gavana Junior, Senator wetu Maanzo na Kavindu na wabunge hapa wa Wiper. Tunaomba mumshikilie, sisi tuko tayari tutembee na yeye tuunde serikali. Je, muko tayari? Muko tayari tuunde serikali? Tutoe Kasongo na ushuru wake? Ama hapo mko sawa? Huyu jamaa alisema bottom up, pesa mfukoni, lakini hakusema ni mfuko wa nani bwana. Pesa yote inaingia mfuko wa Kasongo. Nyuma ya mwaka moja ameorodheshwa kuwa rais mfisadi sana, sio tu Afrika, dunia nzima. Alikuwa namba 2 nyuma ya Assad wa Syria. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa rais tajiri kuliko marais wengine hapa Afrika. Ako namba 11 dunia nzima. Pesa yote imeingia mfuko wake. Hapa wale vijana wa bodaboda, si alisema atawatoa bottom awapeleke up? Ameinua vijana wa bodaboda kweli? Ati anasema bodaboda ya hapa upande wa Kitui ati mnatumia mafuta taa. Kuna bodaboda ya mafuta taa hapa Migwani? Mkora si mkora huyu jamaa? Mwongo si mwongo? Aende asiende jamani? Wangapi mnasema aende? Tukisema harambee mseme komboa Kenya. Harambee! Wiper! Wiper! DAP!
Komboa Kenya. Komboa Kenya.
DCP! Hebu nione wakombozi.
Komboa Kenya.